Ukweli ni kwamba watu wengi walikuwa hawafahamu kuhusiana na hiki kitu ambacho nimepanga kukwambia sasa hivi. Wengi tumekuwa tukimuona Matilda na wengi pia tumekuwa tukimuona Clam na tunaona kama ni watu fulani hivi ambao wamekutana katika uigizaji. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba Clam na Matilda hawa ni ndugu kabisa, ndugu wa damu kabisa. Sasa naweza nikasema hivyo, watu wengi wanaweza sinielewe. Acha nikwambie hapo ukweli kabisa, na nitakuwekea clip hapa ambayo Matilda alielezea, japo jinsi alivyoelezea kwa mtu mwingine, najua watu wengi sana walichukulia katika hali ya kawaida tu, lakini hawakuchukulia kimkazo kwa namna hiyo hapo hivi. Sasa ngoja mimi nikupe ukweli wote A to Z kwamba hawa ni ndugu kinamna ipi. Lakini kabla sijakwambia huo ukweli, kama ambavyo nimekuwa nikikwambia mara nyingi zaidi kwamba hili ndio chimbo pekee ambapo utapata stories zote exclusive kabisa kuhusiana na mastaa wako ambao unawakubali sana. Hii ni Bongo Vibe, mimi ni Gabi Official. Kwa hiyo twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote, lakini usichokijua ni kwamba kuna story nyingi sana kuhusiana na mastaa wote ambao unawakubali zinakuja hapa hapa kupitia chimbo lako la maana kabisa. Sasa point ya msingi, ili kutokukosa story yoyote kuhusiana na waigizaji wako ambao unawapenda, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe ulikuwa unalijua hili ama ulikuwa hujui. Sasa moja kwa moja ngoja nikupe huu ukweli, alafu nitakuwekea na clip ya Matilda alivyokuwa anaongea kuthibitisha kwamba yeye na Clam ni ndugu. Sasa usichokijua ni kwamba Clam na Matilda ni ndugu, kama ambavyo nimewahi kusema kwenye moja interview. Kwa wale ambao mlichukulia ile interview kikawaida kwamba alikuwa anamaanisha vitu vya kawaida, basi sio hivyo, ni ndugu kabisa wa damu. Sasa unavyomuona Matilda na unavyomuona Clam, wale ni mtoto wa mama mkubwa alafu ni mtoto wa mama mdogo. Yaani Clam ni mtoto wa mama mkubwa alafu Matilda ni mtoto wa mama mdogo wake na Clam. So in case wewe ulikuwa unajiuliza na kuona kwamba mbona alisema tu kwamba ni ndugu, pengine ndugu kawaida, lakini hakumaanisha hivyo. Wale ni ndugu kabisa, tena ni ndugu wa damu. Ijapokuwa mama yake na Matilda alikokuwa anaishi katika kipindi cha utafutaji wake alienda kuolewa Morogoro, na Clam yeye amekulia Pwani, ijapokuwa mpaka sasa hivi sijui kwamba nyumbani kabisa hawa wazazi wao chimbuko lao ni wapi, lakini Clam yeye kakulia Pwani, alafu Matilda mama yake amelelewa na baba yake sana sana, japo mama yake amemzaa akiwa mkoani Morogoro. Lakini kama wewe ulikuwa hujasikia ama umechukulia poa ile interview ama hukuwahi kusikia Matilda akisema mwenyewe kuhusiana na kwamba yeye na Clam ni ndugu, hebu sikiliza hii hapa clip fupi kabisa Matilda alivyokuwa anaongea kuhusiana na ndugu wake kati ya yeye pamoja na Clam Vevo.
Alogundua kipaji changu na kunifanya yani najulikana, tukuniona najua kuigiza, kakaangu Clam Vevo.
So I hope utakuwa umepata picha sasa halisi kwamba hawa ni ndugu, ijapokuwa hajawahi kuulizwa in deep kwamba yeye ana ukaribu gani na Clam Vevo, lakini kwa tunayekawa karibu na yeye tunafahamu mambo mengi zaidi kwamba hawa watu wawili ni ndugu kabisa, na ndio maana hata uigizaji Matilda aliweza kuanzia kwa Clam Vevo, na Clam ndiye mtu ambaye alikuja kugundua kwamba Matilda ana kipaji cha kuigiza, akaona sio kesi bwana, huyu ni mdogo wangu, ngoja nimchukue, alafu akamleta kwenye sanaa. And mpaka sasa hivi tunaona kwamba amekuwa maarufu. Anamshukuru sana kakake Clam Vevo kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wameplay part kubwa sana katika umaarufu wake Matilda. So nimekuletea hii hapa exclusive kabisa, najua hujawahi kusikia sehemu yoyote, lakini kuna madini mengi sana ambayo hujawahi kusikia mahali popote. Nitakuletea hapa hapa kuhusiana na master wako. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaoliona chini ya hii video, utakuwa umetisha kinyamwezi sana, na ukiwasha notification kwa kubonyeza kialama cha kengele, wewe utakuwa ni mnyama zaidi. All in all, acha tukutane katika next video tuone nitakuwa nimekuja na nini hasa kuhusiana na wale master wako wote ambao unawakubali zaidi.